Kwa majina naitwa Emmanuel Otieno, mkazi wa Chokaa, bunge la wananchi Chokaa. Kama kawaida tumesema mission ni democratic equity and integrity na prosperity. So perhaps leo nilikuwa nataka kuongelea mambo ya broad based government na venye tunaenda uchaguzi ya 2027. So basically I'm a champion of broad based government kwa sababu basically nimeona the vision. Once ukitupa emotions chini na utupe siasa za kijinga chini, alafu angalie venye mission ya broad based inaenda, basically utaanza kuunderstand venye vitu zinafanywa. Na kwa one thing nimejifundisha kwa President Ruto, I was a great critic ya huyo jamaa sana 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 for the past 2 years, but recently, since broad based iundwe, the broad based government iundwe, basically nimekuja ku understand the vision. Na leadership is not always about making popular decisions zenye zinafurahisha raia. Kuna sometimes as a leader unafai ku step back, take actions na utake decisions zenye zinakuwa harder for the future, kwa sababu tukiangalia sasa hivi venye nchi na venye jamaa anapeleka nchi, yes, sasa hivi tunaweza sema okay, vitu ni ngumu, unaweza sema vitu are harder, but if kama economy bado inaendelea na Kenyan shillings haijai lose value na sasa tuko stable against the dollar, so basically kuna vitu za kujivunia, kwa sababu hatuwezi sema tu nchi ni failure, tuna fail na still unakula na still una prosper na bado Kenyan shillings iko na value. Sometimes you just give a benefit of doubt na sometimes kuna patience, alafu unaangalia what is the agenda zenye zimewekwa, basically zenye zinadriviwa na president mwenye ako into place, kwa sababu tukiangalia president wenye wametoka hapo, basically tukiangalia mtu kama Uhuru, mimi naweza ongelea serikali ya Uhunye. Uhunye basically alikuwa ni mtu wa subsidy, na Uhunye alikuwa ni ule mtu mwenye tukiangalia subsidy program ni ile yenye subsidy program mara ya kwanza ikiinitiatiwa utafurahia kwa sababu utanunua ile unga ya 100 yenye Uhunye alikuwa anainini sana, ana initiate sana unga ya 100, ulikuwa unanunua unga na subsidy program na which ni bei ya uongo, lakini after Ruto kuingia into power na aka subsidize production, sasa hii una at least wakisubsidize production kuna kuwa na increase in terms of production na produce to the consumer than kusubsidize the finished product which unanunua for a short period of time, na subsidy program ikiisha unarudi tena from zero point, which sasa unarudi to the original price which ilikuwa 250. Na sasa hii I think a visionary leader ni yule mtu mwenye ana make harder decisions for the future benefit, and I think we should give the current regime in place a benefit of doubt kwa sababu the future is great. Tukiangalia construction sites zenye huyu jamaa ameunda in the last 2.5 years, sasa amefanya Kenya yenye imekuwa kama a construction nation, kwa sababu tukiangalia affordable housing units, yes, imekuwa bitter, employees wameumia kwa sectors tofauti, kwa serikali the public servants wameumia, yes, kwa kukatwa, but affordable housing, ukiangalia the vision yenye huyu jamaa ameset na trajectory na housing units zenye amemake, at least for the future tutakuwa perhaps pahali pazuri sana in terms of public na private housing, kwa sababu tukiangalia as long as tuko na affordable housing units zenye zitakuwa na affordable prices in terms of renting a house, at least hawa watu wa private pia wata reduce zao chini, kwa sababu kila watu wengi wakiendea the public houses in terms of renting, hata hawa watu wengine wa private itabidi washukishe manyumba zao. So I think the vision na the end game goal ya Ruto basically mimi ina make sense a lot to me, and I think huyo jamaa mimi I'll support him in 2027 kwa sababu I'm seeing his vision, na it is better we have a leader mwenye ana make tougher decisions zenye sometimes haziendi ku please the masses than kuwa na ule leader mwenye anakuja, kwa sababu tukiangalia hii Kenya since enzi tumefurahishwa. Sasa ukiulizwa upinzani ni difference gani yenye mtu ataleta, ni difference gani yenye mtu ataleta kwa meza? Sasa mtu akikwambia agenda ni one term, basically ukiwa mwananchi, okay, what will a one term help you? Ukiwa mwananchi, what will a one term help you kama agenda yake ni one term? Ukiambiwa sasa SHA ni mbaya, akuambia alternative ya SHA. Unaambiwa oh, turudishe NHIF, na NHIF basically haikukuwa inalipa bills za outpatient, ilikuwa inalipa tu kitanda peke yake. So we must appreciate initiatives zenye serikali inaweka into place, na kila kitu in every sector ni ya working progress. Hatuwezi sema tu kitu leo imeimplementiwa na imeshakuwa perfect 100%. I can say kwa sekta kwanza ya health, big up Duale kwa kazi yenye unafanya hapo basically.
Finya hao cartels, kwa sababu MOH basically imejaa cartels and people who, kwa sababu tukiangalia Ministry of Health kusmuggle drugs, shady deals kwa KEMSA. At least tangu huyu jamaa ingie nimeona ameimplement a lot of things na initiative and take harder decisions, and we need such leaders for the prosperity of the nation. So basically, what I want to say, nikimalizia malizia, we support the vision ya broad based kwa sababu at least kuna equity. Hii kitu yenye tunaongelea hapa inaitwa democratic equity. Juzi nimeona tena president amekuwa huku chini Ukambani. This is the first president mwenye at least tukiangalia development track record amepeleka, amejaribu in every region kuna something. Sahi Mashujaa itafanyika huko Ukambani Kitui for the first time, kuna stadium ya 10,000 seater capacity. So we must appreciate some things, hata kama we must agree to disagree, but we must appreciate some things that happen na kenye government ina initiate to the citizens, kwa sababu leadership is not a simple task. Kuna time, kuna understanding, kuna sitting at the table and making decisions. So basically mimi ni mkazi wa Chokaa, venye naweza sema I'm Emmanuel Otieno, a champion of broad-based government, and I can say 10 bila break for me. Thank you, thank you again. Yeah.